Tutizame au kitu gani kinachosababisha hata ikawa hivi, kwa sababu haya mambo hayakuanza leo. Sasa sijui hapa sasa hivi yamezidi tu. Sasa sijui tuseme sasa hivi sana tunamwendekeza bilisi au imani imepungua hii imani, kwa sababu enzi hizo nilizosoma mie chuoni haya yalikuwepo na yalitokea. Nilisoma chuo Sogea hapo, simtaji mwalimu wangu kishakufa, Mungu amrahamu, lakini tulikuwa na madada wa chuoni na tulikuwa na makaka. Sasa wale makaka walikuwa wanatuchukua sisi, wanafanya kama hivyo enzi hizo, na yule mwalimu wetu ambaye lakini alimpa mimba dada wa chuoni enzi hizo nilizosoma mimi, alimpa mimba dada wa chuoni. Kwa hiyo haya mambo yapo zamani, isipokuwa zamani ilikuwa bado ule utandawazi bado hauja na hizi sheria hazipo, lakini hayo yalikuwepo. Kwa hiyo pendekezo langu au ombi langu, tutizame kwa nini hapa kwenye elimu ambapo ndo pana kila kitu, pale ndo panapotoa elimu. Ile dini inasema zina mbaya, udhalilishaji mbaya, kashfa mbaya, na ndo ambapo pale ndo inapotokezea mambo haya. Kwa hiyo tutizame nini tatizo. Hilo ndo pendekezo langu.
Kuona hawa nao pia pamoja na mambo mengine wanaowafanyia, lakini waangalie kuhakikisha kwamba hawafanyi vitendo vya ukatili au udhalilishaji wa kijinsia. Lakini pia itolewe elimu ya GBV kwa wamiliki, madereva na makondakta kabla ya kuwapatia leseni au vibali vya njia. Tunajua manispa ndo wanatoa vibali vya njia na leseni inapatikana huko katika idara ya leseni. Kwa hiyo wakiwa wana wajibu wa mbali ile ya kuchukua tu fedha yao kwa ajili ya kuwapa ile route card au leseni ya kufanyia kazi, bali kwanza wawasomeshe pamoja na sheria nyingine zozote. Kama kuna mkataba ule ambao unawafanya kufanya wao kazi, basi waambie kama kuna abiria anatakiwa alipe shilingi nauli kamili, mwanafunzi anatakiwa alipe nauli nusu, na ni lazima wewe utekeleze. Kinyume na inapotokezea baadhi ya wakati, na tunawaona kwamba wanafunzi au watoto wadogo wanakuwa wanadhalilishwa, na time nyingine inakuwa ndio chanzo cha kutokea udhalilishaji mwingine. Sasa mtoto unamkuta kaganda kwenye kituo cha daladala, anaogopa kuingia katika gari kutokana na anaogopa hana nauli kamili, au hata kama anayo nauli kamili pengine anaogopa atafokewa au atadhalilishwa na ule mwenye daladala, kiasi kwamba muda unapita, anakwenda nyumbani mbali, anakutana na janga jingine ambalo linaenda kumsababishia udhalilishaji. Kwa kiashiria cha pili, uwepo wa baa rasmi na zisizo rasmi katika mitaa yetu, tulipendekeza kwanza zilizopo zifungwe, lakini zile zitakazopatiwa na zile ambazo zinataka zipatiwe leseni basi zisipatiwe. Tumeweka kwamba kufungwa au kutopewa leseni za biashara kwa baa zilizopo au zinazoomba kuanzishwa katika mitaa. Kwa hiyo tunahisi kwamba hili linaweza lika.